Ni muda mrefu sijasikia ngoma yako mpya.
Got it. Okay, so mimi nilichukua break from industry ya mziki na nilizungumzia kwenye podcast yangu. Nilichukua break kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa si haviendani na mimi tena, na nilipata changamoto sana kupitia msongamano wa mawazo.
Ndiyo,
I was depressed. I was going through a big depression and I needed a change.
ndiyo,
Isitoshe, nilikuwa naona kama Roho Mtakatifu wa Bwana alikuwa anataka kuniongoza kwenda direction tofauti, so nikachukua muda ku take care of my mental health, kuchukua muda ku take care of my spiritual health, na pia pamoja na hayo yote kujenga familia.
ndiyo,
So kama Mungu alikuwa anataka kuniongoza kwenye path nyingine, mziki nilikuwa kwenye damu yangu.
ndiyo. Ndiyo.
Mziki siku zote ni kitu ambacho nakipenda sana na ni kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu. So kusema nimeacha mziki sio.
Ni muda mrefu sijasikia ngoma yako mpya.
Got it. Okay, so mimi nilichukua break from industry ya mziki na nilizungumzia kwenye podcast yangu. Nilichukua break kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa si haviendani na mimi tena, na nilipata changamoto sana kupitia msongamano wa mawazo.
Ndiyo,
I was depressed. I was going through a big depression and I needed a change.
ndiyo,
Isitoshe, nilikuwa naona kama Roho Mtakatifu wa Bwana alikuwa anataka kuniongoza kwenda direction tofauti, so nikachukua muda ku take care of my mental health, kuchukua muda ku take care of my spiritual health, na pia pamoja na hayo yote kujenga familia.
ndiyo,
So kama Mungu alikuwa anataka kuniongoza kwenye path nyingine, mziki nilikuwa kwenye damu yangu.
ndiyo, ndiyo.
Mziki siku zote ni kitu ambacho nakipenda sana na ni kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu. So kusema nimeacha mziki sio.